Kwa hiyo jifunze kukaa kimya my dear, especially inapokuja swala la wewe kumove kutoka hatua moja kwenda nyingine. Nyamaza. Inawezekana pia kuna vitu ambavyo Mungu anakusemesha kwa habari ya maisha yako. Kaa kimya mpaka pale vitakavyotimia. Unajua nowadays tuko kwenye ulimwengu wa social media, eh? Kwa vitu vyote watu tunapost. Unakuta mtu amepata tu alert kwamba kuna kitu kitakuja au unaitwa kwenye baraza kwa ajili ya usaili wa jambo fulani, bado hajachaguliwa, anaanza kuposti kwenye Facebook, anaanza kuposti WhatsApp, oh thank God, thank God, thank God nimepata hiki, thank God, unaona sasa mafanikio. My dear, Waswahili wanasema hivi, adui wa mtu hatoki mbali, adui wa mtu ni yule ambaye yuko karibu naye. Kwa hiyo unavyojipost, unavyojielezea kwenye maisha yako, unampa mtu password ya kuingia kwenye maisha yako. Leo hii watu wengi tunakimbilia si kuombewa, si nimefanyiwa hiki, si tunakimbilia, si watu wengine wanakimbilia kwa waganga, si wamefanyiwa nini. Kumbe chanzo ni wewe. Yaani hata jambo halijakamilika tayari umeshaanza kuexpose. Jambo halijawa tayari umeshaanza kuambia watu, tayari mpaka dunia nzima inajua kwamba step inayofuata kwenye maisha yako ni yapi. Kumbe wewe mwenyewe ndio unatoa mlango wa watu kukuchezea, ndio unatoa mlango wa watu kukudefeat vizuri. Kwa jamani, jifunze kukaa kimya. Hata Mungu wetu, Biblia inasema sisi ni maaskari wa Kristo. Ina maana sisi tuna kitu, sisi tuna jambo. Kama Mungu ni jemedari wetu na sisi ni makomando wa Kristo au maaskari wa Kristo, ina maana tunajua siri. Hivi ni askari gani ambaye hatunzi siri? Hata tukiangalia viapo vile ambavyo wanafanya viongozi wetu wa nchi, anasema nitakuwa mwaminifu wa kutunza siri. Iko nguvu kubwa kwenye wewe kutunza siri ya mambo yako, kutunza siri ya kile kitu ambacho Mungu amekusemesha. Wanadamu wote, kila mtu amewekewa kitu na Mungu ndani ya maisha. Kila mtu ana kusudi. Nikisema kusudi, ninamaanisha